Kajala inaonekana kwamba amejiandaa tayari kuwa mke wa HARMONIZE, na kama unakumbuka wiki hii Konde Boy alishare kwenye akaunti yake ya Instagram ma MC wawili, aliweka picha ya MC Garabi pamoja na Suma PhD, akasema kwamba hawa ndio ma MC ambao watasimamia harusi yake, na hii ikaleta picha kwamba amejiandaa na yuko serious kwa kile ambacho anakisema kwamba anataka kumuoa Kajala na kumfanya kama mke. Sasa Kajala leo ameweka video hii kwenye akaunti yake ya Instagram. Kwanza kama unavyotazama hapo wako na HARMONIZE, na hii ni video ambayo walirekodi ile siku walivyoenda Mlimani City kufanya shopping, walikuwa na Paula pamoja na timu yao. Na kwenye video hiyo wanasikiliza wimbo wa Wife. Huu ni wimbo ambao HARMONIZE alimshirikisha Lady Jaydee, upo kwenye albamu yake ya Afro East. Na hapo Kajala anarudia kile kipande cha Lady Jaydee ambacho anasema I wanna be your wife, ama anataka kuwa mke wako. Na baada ya kupost hivyo ameandika tu mwaka 2021. Sasa maybe kwa hiki ambacho anakiweka na yeye anathibitisha yale ambayo HARMONIZE ameandika wiki hii kwamba anataka kufunga harusi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hata yeye kuweka hii ni kama ana support kile ambacho amekiandika HARMONIZE na kuonyesha pengine yupo tayari. Unajua masuala ya kuingia kwenye ndoa kuna kujiandaa kisaikolojia, kwa sababu hii ni commitment, unaingia kwenye kifungo, yani huyo uliye naye ndo wako wa maisha au vipi? So maybe na yeye kwa kuweka kitu kama hiki tayari yuko radhi kuolewa na HARMONIZE na kufanywa kama mke na vitu vingine kama hivyo. Lakini hajaishia hapo, ameweka post nyingine na hapa ameweka picha ya HARMONIZE kwenye Insta story yake, alafu ameandika nakupenda bwana, ukivimba kichwa shauri yako. And then akaweka kimoji kama amefumba macho kuona aibu, pamoja na emoji moja ya kopa na nyingine ya kucheka. So Kajala unaona kabisa ni mtu ambaye amepagawa na mapenzi ya HARMONIZE kwa hiki ambacho of course tunakiona kwenye mitandao, posti zake akishare kuhusiana na mahusiano yao, unaona the way ambavyo wanaandika maneno matamu sana, na hii inadhihirisha kwamba yupo katika mahaba mazito, anajihisi kama mwanamke anapendwa sana, na ndio maana unaona hata yeye mwenyewe yuko comfortable kabisa kushare vitu kama hivi kwenye page yake ya Instagram, vitu ambavyo hatujavizoea kabisa kwa Kajala. Nimekuwa nikisema siku zote mahusiano yake mengi labda hayajaishi sana huko kwenye mitandao ya kijamii. Kipindi cha kina P-Funk huko Instagram hazikuwepo maybe, na mengine ambayo ameyapitia hapa katikati yalikuwa tu ni tetesi, hajawahi kuexpose kama hivi ambavyo anafanya kwa HARMONIZE. So ukiangalia haya yote unaona kabisa kwamba ni mwanamke ambaye sasa hivi haogopi, yuko tayari kwa lolote lile, na ndio maana amejitoa kwa 100% kwamba yeye anampenda Konde Boy, yuko na HARMONIZE, na leo anaweka video kama hizi akisupport kile ambacho alikiandika HARMONIZE wiki hii kuhusiana na masuala ya harusi na vitu vingine kama hivyo. So ni love tu ambayo inaonekana kati ya Kajala na HARMONIZE. Of course sitoshangaa kama kweli ndoa hii itafanikiwa, ingawa wengi wamekuwa na mitazamo tofauti wakidhani kwamba ni mapema sana, hawana muda mrefu, wanaingiaje kwenye ndoa na vitu kama hivyo. Lakini kama unakumbuka alichokisema Sara kwenye interview ambayo ameifanya siku chache zilizopita, alisema kwamba alikuja kugundua kuwa HARMONIZE ana mahusiano na Kajala muda mrefu sana, kipindi ambapo bado hata hawajaachana. Lakini alikuwa akimuuliza Konde Boy, anasema kwamba hapana, huyu ni dadangu, kwanza amenizidi umri, kwa hiyo siwezi kuwa naye ama hawezi kuwa mtu wangu, au sio? So maybe hiyo bond ambayo watu hawaioni walishaitengeneza huko kitambo, kwa sababu tayari walikuwa na mahusiano zamani ama muda kidogo, na wamekuja kuyaonyesha sasa hivi. Inawezekana pia, na ndio maana kama bondi hiyo ipo, wameona inawatosheleza ama inatosha kabisa wao kuingia kwenye swala zito kabisa la kufunga ndoa, au sio? Sitoshangaa kwa sababu HARMONIZE pia kama unakumbuka ndoa yake na Sara ilikuwa kama surprise. Watu walishangaa tu kuona video, picha zinaanza kusambaa mtandaoni. Hakukuwa na taarifa kwamba wanaoana ama ndoa inafanyika na vitu vingine, au sio? Kwa hiyo hiki ambacho amekiandika HARMONIZE naweza nikaamini kwa asilimia fulani pengine kinaweza kikaja kutimia, kwa maana ya yeye na Kajala kuoana. Sijui wewe una mtazamo gani, unalionaje? Unadhani kweli HARMONIZE anaweza kuja kuingia kwenye ndoa na Kajala? Hapo kwenye sehemu ya comments niambie, alafu subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.